Yakijiri Kakamega, kampeni za ugavana katika kaunti ya Mombasa zimekamilika hii leo. Wagombea 7 wanatazamiwa kumenyana siku ya Jumatatu. Wagombea wameandaa misururu ya kampeni za lala salama katika eneo hilo. Mgombea wa ODM Abdulswamad Sharrif Nassir akiandamana na wabunge wa Azimio la Umoja amekariri kuwa Mombasa ni ngome ya ODM na wako tayari kwa kipute hicho. Kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, Awiti Bolo wa VDP pamoja na Hassan Omar waliendeleza kampeni zao za kuwarai wapiga kura kuwaunga mkono.
Jeshi la wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja lilitikisa mawimbi ya kampeni za lala salama Mombasa kumpigia debe mgombea wa ODM Abdulswamad Sharrif Nassir, wakisema kipute cha ugavana Mombasa ni mswaki kwao, kwani bado ni ngome ya Raila Odinga.
The industrial park ianze kuwa operationalized. We need a job database. Tuchukue CV ya vijana wenu wale wamemaliza kusoma, ma industries zale ambazo kwamba zitakazozileta waanze kuajiri vijana wetu.
Kama mmekuja hapa kujaribu kuiba, rudini, kwa sababu hapa ni Abdulswamad Nassir.
Mpinzani wake wa UDA Hassan Omar akiandamana na magavana waliostaafu Amason Kingi wa Kilifi, Salim Mvurya wa Kwale pamoja na wabunge wa Kenya Kwanza waliandaa misururu ya mikutano na kuahidi kubadili maisha ya wakazi wa Mombasa endapo atatwaa ushindi.
Tutahakikisha tumekuwa na hiyo hazina ambayo itakupa affordable capital ili uweze kuendeleza kazi yako.
Gavana wa Mombasa, gavana wa pili wa mji wa Mombasa anatoka katika mrengo wa Kenya Kwanza.
Kwa sababu ndani ya Kenya Kwanza tuna mipango mikubwa ya kuinua uchumi, na hatungetaka Mombasa iwe nje ya hiyo mipango.
Mwanasiasa Hezron Awiti Bolo anayepeperusha bendera ya Vibrant Democratic Party alikuwa mjini Mvita akiwarai wapiga kura kumuunga mkono. Siasa za mrithi wa gavana Joho zimewavutia wagombea 7 na Jumatatu mchuano huu utabainika pale wapiga kura 641,000 watarudi debeni kumchagua gavana wa pili. Francis Mtalaki.